Happy. Udogo jini.
Kaniki mwanangu, haya yote umeyataka wewe.
Haya yote nataka wewe. Usinichanganye nakwambia. Mimi mwenyewe chizi. Nimeshachanganyikiwa long time ago. Sio umeelewa vizuri? Wewe usiseme mimi nimeyataka. Maisha yamenitaka mimi nifanye vile. Ningefanya nini sasa mama? Ningefanya nini? Kama ndo ungefanya nini sasa? Mimi mwanao maskini, sina hela. Mke wangu anataka hela, ningefanya nini sasa? Acha kunifanyia hivyo bana, mimi sitaki bana. Mimi na hasira unajua mimi. Na maisha nichanganye, mimi nitakuua. Uogopi nitakuua. Kula ndizi. Unabisha? Wewe unabisha na kitu hii inakuua. Mimi na usingekimbia ungeona uchizi. Kaniki mwenyewe hapa achukulia poa nini? Kidumbe dumbe chali, kidumbe dumbe chali, bingili bingili mpaka chini. Ah, dumba dumba mpaka chini. Bingwa Kaniki stop. Wewe.
Onyanto yaka ya kimpo uleteba. Uleteba henaho mayo. Onyanda wiyenjega kabili. Aho aliheba gete ng'wana kunu mayo. Hene kase chino akanaka.
Mama, mbona unavyoviongea sivielewi? Sijui unamaanisha nini?
Ah, nisamehe sana mama. Unajua nimezoea kuongea Kisukuma nikiwa kijijini. Kwa hiyo kuna wakati najihisi kama nyinyi wote mnanielewa. Ah, lakini hapa nilikuwa namaanisha kwamba huyu kijana anachekesha.
Habari zenu?
Salama.
Ndio narudi.
Ndo narudi mama.
Chakula kipo tayari.
Ah, nimechoka sana sasa hivi. Acha nipumzike kisha nitakula baadaye.
Pole na kazi babangu.
Asante.
Mama, naomba nikazungumze naye kidogo na mazungumzo naye.
So,
Baba. Nilikuwa nakusubiri muda wote ili tuweze kuzungumzia ile jambo langu nilokuambia asubuhi.
Mimi nitakusaidia kukuunga kwenye chama.
Hey, asante baba. Kiukweli nimefurahi sana. Nashukuru kwa msaada wako mwanangu. Ubarikiwe sana. Hatimaye.
Lakini kuna masharti.
Sharti gani tena baba?
Inaeleweka kwamba hakuna jambo la bure. Hivyo ili niweze kukusaidia nitahitaji nipatie maungo.
Hey! Clam, mimi ni mama mchungaji wako. Nawezaje kufanya hiko kitu? Hii haijakaa sawa.
Take your time to consider about that.
Hey! Onyanto yalichizo mtwe. Ah!
Yuko wapi? Si kitu? Ah, mnanitania eh? Ngoja. Ngoja unaoneshe uchizi. Ngoja. Namtaka mke wangu. Kwa sababu ukiambiwa kama anakuja si kitu huyo kutu kafika mke wangu. Ah, nani kavuna mahindi? Na machungwa. Ameenda huko akarudi kwa mamake. Inasema ule kawi.
Yaani iwezi kwa chochote mimi. Uje. Huyo. Huyo.
Nakudanganya.
Ingia tu, usiogope giza.
Yes. Yes, yes, yes. Uwe. Nyinyi kina nani? Naongea kama mwenyekiti. Nani? Wapi?
Wewe una kibali? Una kibali? Nini sasa?
Kama wao, tamaa ikanifanya kipofu. Sasa nina pesa, sina usingizi na moyo unanililia. Rudi nyumbani. Usiku wa kwanza nikapewa kiapo, maneno mazito kama mawe kifuani. Walipotaja majina yao ya gizani, macho yakawaka, yangu yakazima. Wakasema usiombe tena, usiangalie juu, angalia sisi. Nikasikia harufu ya moto katikati ya harufu ya manukato.
Kaniki, bado mapema sana kuwa hivyo ambavyo ulivyo. Don't confuse yourself. Kila mwanachama ambaye unamwona katika kile chama ana masharti magumu sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa kama wewe. Na hata mimi mwenyewe ambaye unaniona hapa, kipindi naingia katika chama nilipewa masharti magumu sana, lakini sikuamua kuwa hivyo ambavyo ulivyokuwa wewe sasa. Kwa nini umeamua kuwa chizi, Kaniki? Pesa haitafuti kilele mama. Pesa inahitajika ujitoe. And just fit up. The journey still gone.
Young lady, hakikisha unampa dawa kwa wakati.
Sawa.
Don't forget that.
Sawa, nimekuelewa.
Unionyeshe njia, nitembee juu ya makaratasi haya bila roho yangu kuungua. Hey.
Baba. Samahani. Unajua jana usiku nimelala najiuliza vitu vingi sana. Hivi jana usiku mimi na wewe tuliongea eh?
Mm.
Ah. Basi nikaa najiuliza hivi ile ilikuwa ni ndoto ama mimi ndo sikuelewa vizuri?
Wala haikuwa ni ndoto, mama mchungaji. Ili niweze kukusaidia lazima niweze kulala na wewe. Yaani nahitaji unipatie maungo.
Lakini mimi ni mama mchungaji wako, ni mama yako wa kiroho.
Yes, I know that, but mpaka umefikia hatua hiyo ya kutaka kupata pesa kupitia shetani, inamaanisha kwamba tayari umeshatoka kwenye mikono ya Bwana. Na Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba siku zote pilau la ngoswe huliwa na ngoswe. Hivyo na mimi nataka nikukule, mama mchungaji.
Hapa anataka kunichezea, anataka kunitoa akili mimi. Lile lenzake limenifinyanga finyanga, limeniacha hivi hivi, hajanisaidia chochote. Hili nalo liona naelekea huko huko. Kalako ni kushama yanda yaka nileke. Yeye ana roho mbaya, hata yafanani. Kibagale kinehe.
Mama mchungaji. Roho mbaya nini tena?
Hapana. Kuna mambo kule kijijini yanaendelea ambayo sio mazuri. Kwa hiyo sijapendezwa na taarifa nilizozipata. Niko ndani baba.
Kayenge yenge kumugore, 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 kayenge yenge kumugore.
Nimegundua kitu hapa kwenu, mko salama, mko bie, ila shida ipo kwa huyo ndugu yenu.
Yaani unamaanisha kwa Kakatoni?
Sasa nataka niwaambie kitu kimoya. Yule ndugu yenu yuko na shida kubwa sana mnyumba yake. Kuna kitu kikubwa tunahitaji kukitoa hiyo kitu, kwa sababu itakuja mletea shida hata yeye. Kuna shida kwa sababu kila nikiangalia nafsi yake njo niko sioni. Sasa mnatakiwa mumlete hapa, ima mumlete kilingeni kwangu, la sivyo pia tunaweza kuongozana hadi nyumbani kwake.
Hii nzuri ya kwenda kwake.
We mganga wewe, una hakika kweli humu ndani hamna chochote?
Hapa pako bie, nyinyi wote muko weupe.
Kwa hiyo mganga, hivi umeangalia vizuri tunguli zako? Hakuna chochote? Au kati yetu hapa hujaona chochote?
Wewe unataka angalieje? Kwa hiyo unaingilia kazi ya mtu. Kama wewe ungekuwa unaiweza hiyo kazi, kwa nini usingeifanya kabla yeye hajaja? Acha kuingilia mambo ya watu. Lengo lenu mlitaka mimi ndio nionekane. Shenzi nyie. Sasa mmeona jambo lishakuwa uwanjani na wewe chizi mwenzenu kakimbia hapa. Nitaka mimi na yeye leo awepo hapa ashuhudie. Mbona aliondoka? Angebaki hapa. Kuna kijuso ndo ambaye alikuwa ananiona mimi ndo nafanya haya mambo. Leo hakuwepo sasa. Mtamfikishia habari zake. Sasa na hili swala tutaenda kulifanya huko kwa Toni, ndo tutajua mbivu na mbichi. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Ndio itakuwa vizuri na kwenda maliza tatizo yote. Tu niko mganga kutoka Bujumbura Asiatike. Hey, niko mganga mzito. Ndio naweza fanya lolote na likawezekana. Naweza hata pana nyinyi hapa.
Ni basi siwezi kwenda hivi kwa Toni, hivyo jana nikabadilisha kitu.
Hata uvae nini lakini kwenda utaenda.
Bosi, muda wako umefika sasa wa kunywa dawa.
Achana nazo. Sihitaji dawa muda huu.
Tafadhali bosi, naomba unywe hizi dawa. Samahani bosi, ndugu zako waliniambia nifanye usafi nyumba nzima, kasoro kile chumba nisikifungue. Sasa mimi nilikuwa...
Ulikuwa nini? Ulikuwa nini?
Bosi.
Hakuna cha bosi. Ulikuwa nini? Wewe sema.
Nilikuwa nahitaji ruksa yako ili niweze kukifanyia usafi.
Sikiliza wewe mwanamke. Siku utakayoingia katika kile chumba ndiyo siku utakayoaga dunia.
Karibu.
Tulia kwanza babangu. Manake nyumba inayofanywa kazi ndio hii, hatuna kwingine pa kwenda na huyu ndio mhusika mkuu. Toni mwanangu, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kama unavyojua familia yetu inavyoteketea, ndugu zako wanaondoka kila kukicha. Na hili tatizo sio kidogo, hili tatizo lishakuwa kubwa. Na hapa kuna ulaki, na ndio maana mimi nimeamua kumtafuta mganga aje kuifanya hii kazi, tujue kuna shida gani. Hili tatizo sio dogo mwanangu, tatizo hili ni kubwa. Na tumeanzia kule nyumbani. Kule tumeangalia shida hakuna. Shida imeonekana ipo huku kwako. Inavyosemekana huko ndani kwako kuna kitu. Mimi sikijui, mganga ndo kasema. Na ndio maana nikachukua jukumu la kumleta hapa. Kwa hiyo baba, naomba ridhaa yako. Utupe ushirikiano tutatue hili tatizo letu.
Haina shida shangazi, nyie endeleeni tu kuwa na amani.
Baba, fanya kazi yako.
Kayenge yenge kumugore, kayenge yenge Kayenge yenge, kayenge yenge kumugore, kayenge yenge
Kumgole. Kumgole.
Nimegundua kitu humu ndani, mko na kitu kikubwa kiko kinaweza uwa hata wewe, ila nimeshindwa kuona hiyo kitu humu ndani.
Sasa ukioni vipi?
Ah, mganga, emtumia hichi. Hiyo itakufanya uone vizuri. Ah.
Ushaanza kuona?
Niko bie juu naona double double, kichwa iko inagonga mupanya.
Toni, ni nini hiyo ulompa?
Shangazi Siwa,
Niko bie.
Huyo kampa madawa ya kulevya hayo, mimi namuonaga nayo kila siku anayatumia.
Toni, Toni una nini wewe? Tumekuja hapa kumaliza matatizo, unaongeza matatizo mengine. Kweli? Kwa hiyo unacheka unaona mazuri eh?
Bwana, ana nini Katoni mganga?
Ila mimi ili silifumbui macho, nitarudi tena. Twende.
Huku uniwa. Njoo tuko tunaenda wapi?
Si tumekuja na mlango huu.
Mlango. Njoo niko naona chapati hapa.
Wewe utamaliza zutu tena hapa chapati kipi? Twende bwana. Shughuli hapa ndio ishaharibika. Sasa tukajipange huko. Twende babani.